Msikilizaji, na karibu kwa makala ya TuambianeUkweli. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu ufunguzi wa shule na gharama nzito kwa wazazi. Studio ni Clinton Omwange nikisema karibu uone haja ya serikali na wasimamizi wa shule kuwapunguzia mzigo mzito walio nao wazazi. Mzigo wa kwanza ikiwa ni kutowafukuza wanafunzi ambao wamekabiliwa na malimbikizi ya madeni ya karo shuleni, hasa wakati huu wanafunzi wanafungua shule kwa muhula wa pili, wanafaa kuanza rasmi tarehe 11 mwezi huu wa Oktoba mwaka 2021 hadi tarehe 23 mwezi wa Disemba mwaka 2021.
Nimeshindwa kujizuia kabisa, nimeona niimbe wimbo, wimbo wa asante, wimbo wa shukrani, na washukuru walimu wote. Nimeshindwa kujizuia mimi, nimeona niimbe wimbo, wimbo wa asante, wimbo wa shukrani, na washukuru walimu wote.
Kwa muda sasa, kalenda ya masomo kwa wanafunzi hapa nchini Kenya imekuwa tofauti na finyu, sio tu kwa wanafunzi bali pia walimu na hata wazazi. Ni bayana kuwa janga la virusi vya korona lililopelekea wanafunzi kusalia nje ya shule kwa karibu mwaka mzima ndilo limepelekea mabadiliko makubwa ambayo hayawapi wazazi, walimu na wanafunzi muda wa kupumua, kwani muda ambao wanafunzi wanakuwa nyumbani baada ya kufungwa kwa taasisi za elimu umekuwa finyu. Muda wa angalau mwezi mzima ambao wanafunzi hapo awali walikuwa wanasalia nyumbani baada ya kufungwa shule baada ya mihula kutamatika haupo. Vilevile, muda wa angalau juma moja ambao wanafunzi walikuwa majumbani mwao katika likizo fupi almaarufu half term pia umepunguzwa, wanafunzi wakiwa majumbani mwao kwa siku 3. Hili limepelekea minong'ono kuwepo baina ya wazazi kuwa hawapati muda wa kuwalipia wanafunzi karo kiukamilifu, kwani wanasukumwa na mengi ya majukumu. Wengi wanafunzi katika barua walizokuja nazo nyumbani kutoka shule wanapopokea huduma za masomo zilikuwa na jumbe za kuwataka wazazi kuhakikisha kuwa wanakamilisha malimbikizi ya karo walikuwa nayo hapo awali na vilevile kukamilishwa malipo ya karo kwa muhula wa pili ambao tayari umeng'oa nanga. Sote tuelewa kuwa pesa ndizo nguzo kuu ya maendeleo ya taasisi za elimu au miradi yoyote ile, lakini pia serikali inafaa kuwajali wazazi pamoja na wanafunzi wao.
Naimba kwa hisia kali, wazazi wetu walipotuleta shuleni, tulikuwa hatujui kusoma wala kuandika. Walimu wetu, walimu wetu, walimu wetu, twajua kusoma na kuandika. Walimu wetu, walimu wetu, ona sasa twatimiza malengo yetu.
Wengi wetu tumekuwa tukisikia wimbo wa kawaida miaka nenda miaka rudi kwa huduma za masomo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari ni za bure, hii ikichangiwa na vibwagizo vya Free Primary Education na Free Secondary Education. Je, elimu ni ya bure hapa nchini? Ni ukweli kuwa serikali imewekeza katika elimu, lakini gharama ya karo wanaotozwa wanafunzi ni ghali mno, hasa wakati huu viwango vya uchumi kote ulimwenguni vimedorora. Wapo wazazi wa aina mbalimbali, kwani wapo walio na watoto zaidi ya wawili, watatu au idadi yoyote ile ambao ni lazima walipe karo, na ukweli wa mambo ni kuwa huu ni mzigo mzito mno. Nimewasikia na kuwaona baadhi ya wazazi walio na mtoto mmoja katika shule ya sekondari na bado wanalalamika kuwa wamo na deni shuleni. Je, wazazi walio na watoto zaidi ya wawili wasemeje? Kusema ukweli wa mambo ni kuwa huu ni mzigo usioweza kusemezeka, ikizingatiwa kuwa muhula wa kwanza ulikamilika chini ya majuma mawili yaliyopita. Sote tuelewe kuwa hamna cha bure, ila serikali inafaa kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hawatafukuzwa kutoka shuleni mwanzoni mwa muhula huu wa pili, kwani hali sio hali tena. Njia moja ya kuwasaidia wazazi ni kuwapa muda wa kutosha kukamilisha malipo yao ya wanao bila kuwatuma, ikikumbukwa kuwa wanafunzi wanapotuma nyumbani kutafuta karo, wapo wengine wanaosalia shuleni kwani wamelipiwa karo na kuendelea na masomo, na wakati wenzao wanaporudi shuleni sio rahisi kwa walimu kurudia nyuma kufundisha upya, kwani walimu nao wanakimbizana na muda ili kukamilisha silabasi mapema, lakini mwishowe wanafunzi wote watafanya mitihani bila kujua kuwa wapo waliokuwa shuleni na wengine hawakuwa shuleni.
Walimu mumetupa, walimu, walimu wetu, ujinga umeondoka, walimu, walimu wetu, tumeshikamana na wazazi wetu, walimu wetu, elimu kutupatia sisi,
Na kuwa karo ndio gumzo kuu kwa sasa. Pia wazazi hawapati muda wa kuzungumza na kuwashauri wanao wanapokuwa nyumbani, hasa kuhusiana na maisha ya shuleni. Kwa sasa ilivyo kwa nyingi za fikra za wanafunzi wengi ni kuwa mazingira ya shule ni kama vizuizi vya kuwanyima uhuru na madaraka, bila kufahamu kuwa hilo ni daraja la kuwavusha kutoka ng'ambo moja hadi nyingine kimaisha, na pia kupokea mafundisho ya kuwasaidia katika siku za baadaye. Hii labda huenda ndiyo sababu kuu ya wengi wanafunzi wamekuwa wakijihusisha na utundu wa uchomaji wa mabweni na uharibifu wa miundo msingi mingine wanapokuwa shuleni. Ni wazi kuwa serikali pamoja na washikadau wengine wanafaa kutafuta njia za kuwatuma washauri kwa nyingi za shule ili kuwapa ushauri wanafunzi, na hilo linafaa kuwa kila mwanzo wa muhula, ili wengi wanafunzi ambao tayari wamekata tamaa na maisha angalau wasaidike kwa kupata mwanga wa maisha. Tabia za wanafunzi wenye utundu kuwajeruhi walimu kwa kuzua vita zinafaa kuepukwa liwe liwalo. Mfano mkuu ni utundu wa mwanafunzi wa kike wa kidato cha kwanza kutoka shule moja kule Embu, ambaye muhula uliopita alielewa kuwawekea dawa ya kuongeza nguvu za kiume walimu ndani ya chakula chao. Kisa hicho kikitendeka baada ya mwanafunzi huyo kudai kuwa alikuwa ameadhibiwa na walimu hao, na kisha baadaye akaamua kumaliza hasira zake kwa kuadhibu walimu wa kiume kwa kuwekea dawa ya aina ya Viagra ndani ya chai ya walimu, na kisha baadaye walimu wakaanza kulalamika kuwa hawakuweza kuituliza miili yao. Je, ikiwa mwanafunzi huyo angelikuwa na dawa iliyo na sumu, yapi yangelipatiwa? Hivi ni mojawapo ya visa ambavyo serikali na maafisa wa elimu kwa ushirikiano na walimu wanafaa kuviepusha wanafunzi wanapojiandaa kwa muhula wa pili. Wanafunzi na washauriwe vilivyo.
Soma, soma, soma kijana, masiku zazidi badilika. Soma, soma, soma kijana, masiku zazidi badilika. Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Wazuri wazidi kuzaliwa na dunia nayo yazidi haribika. Soma.
Msikilizaji, nimemaliza kwa leo nikiomba na kutaraji kuwa wazazi wataepishwa mzigo mzito wa karo ya wanao kwa kupewa muda wa kujitayarisha, na vilevile viwango vya nidhamu miongoni mwa wanafunzi vitaimarishwa ili kuanzia sasa na hata milele mazingira ya shule yasiwe kana kwamba ni jela la kuwaweka wanafunzi ulimwengu unaposubiri huduma za kizazi cha sasa hapo kesho. Salamu za makala haya ziendee walimu, wazazi na wanafunzi wote kote nchini Kenya, nikiwatakia kila laheri katika muhula wao wa pili wa masomo. Kutoka studio ni Clinton Omwange, nikiaga kwa msemo, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hujambo msikilizaji, na karibu kwa makala ya TuambianeUkweli. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu ufunguzi wa shule na gharama nzito kwa wazazi.